Naam, karibu tena. Jenerali Charles Muriu Kahariri ndiye mkuu mpya wa majeshi ya Kenya. Kahariri aliteuliwa na Rais William Ruto kuchukua mahali pa Jenerali Francis Ogolla aliyefariki katika ajali ya ndege mwezi uliopita. Aliyekuwa kamanda wa jeshi la wanahewa John Omenda amepandishwa ngazi kuwa luteni jenerali na kuteuliwa naibu mkuu wa majeshi ya Kenya. Na katika tukio la kihistoria, Meja Jenerali Fatma Gait Ahmed ameteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa na hivyo kuwa mwanamke wa kwanza kuwa kamanda wa jeshi.
Rais William Ruto amempandisha ngazi Charles Muriu Kahariri kuwa jenerali na kumteua kuwa mkuu wa majeshi ya Kenya. Kahariri amekuwa naibu mkuu wa majeshi kwa kipindi kisichozidi miezi 2. Kamanda wa jeshi la wanahewa John Omenda amepandishwa ngazi kuwa luteni jenerali na kuteuliwa kuwa naibu mkuu wa majeshi ya Kenya. Naye Meja Jenerali Fatma Ahmed amepiga hatua kubwa kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa, wadhifa uliokuwa ukishikiliwa na Omenda. Fatma ni afisa wa mwanamke jeshini kuteuliwa katika wadhifa huo humu nchini na ukanda wa Afrika Mashariki. Meja Jenerali Paul Owuor Otieno atachukua wadhifa wa kamanda wa jeshi la wanamaji, naye Meja Jenerali Thomas Njoroge Ng'ang'a atakuwa naibu chansela na msimamizi wa masuala ya kifedha katika chuo kikuu cha ulinzi. Maafisa wengine wanne wa ngazi za juu jeshini wamepandishwa madaraka kutoka brigedia hadi meja jenerali na watahudumu katika nyanja mbalimbali katika jeshi la KDF.